Ni aje ni aje kwa mara nyingine tena wadau kama KMC Fabi hapa hivi manzee, na leo niko kwa street manzee, straight out Embamaika. Tunatembea kwa street manzee, tunasikiza opinion za wasee, na leo manzee niko hapa na wasee, labda tukianza na huyu msanii naweza waambia anaitwa nani?
Majina ni MC Wamalwa.
MC Wamalwa, kutoka area gani?
Mimi natoka River neighbor ya Tasia.
Rive tena ndio wapi hapo?
River Bank iko chini ya Tasia, Embakasi.
Oho, Riverbank. Oho, na wewe Chaji?
Mimi ni Omoronto, msanii mdogo mwenyewe.
Kwa nini unajiita msanii mdogo?
Juu mimi ni msanii buka, mimi ni msanii ule anakamu, ule msanii anakamu, yani ana grow.
Kwani wengine wanaenda wewe ndio unakaa?
Ndio hivyo sasa, unajua pale unawekwa ndio unatoshea.
Oh, sawa basi. So manze nitakuwa nauliza hao wasee, labda tukianza na huyu MC Wamalwa. Uko na dem?
Of course niko na girlfriend, hakuna mwana girlfriend.
Hakuna mwenye anakosa girlfriend. Na wengine wako na maboyfriend, boyfriend ako na boyfriend wake.
Mimi kivyangu siwezi sema lakini sijaiona, sasa hapo sikubaliani.
So mi nataka kuuliza swali na huyo dem yako. Like maybe tuseme umepata dem yako, maybe dem yako amekucheat. Dem yako akikucheat unaweza fanya nini?
Kimimi kwanza kivyangu, hiyo kwanza ni furaha kubwa sana. Juu ni shida zimeniondokea.
Kwani dem yako ni shida tena?
Unajua kama kwanza, wacha nikwambie kwa ni shida. Kama ameona aende kwa huyo akatoka kwangu, it means kuna kitu alikuwa anataka, kuna amepata. Sasa ni vizuri tuende akae naye juu hata msaidie.
Na akienda hivyo alafu after one week upatane naye pale Rotejo, upatane naye hapo kwa barabara na drive V8.
Huku kitu ya kwanza huku ni Kenya na kasi kwa hiyo nimekubali yote. Kuachwa ni normal na kuachika ni normal. Kuendelea hiyo ni upande wake. Time kama time yake ilifika kuendesha gari, time yake imefika. Yangu ikifika ni sawa, nisipofika bado ni sawa. Alafu tena kando na hiyo, kuniacha na kuenda si ati imenikata mkono ama mguu. Bana, huku Kenya wanawake ni wengi. Na siku hizi hata si wa kubishana nao. Mambo ni mawili, unaoleka ama uoleki. Msichana akwambia bora uniweke vizuri, chakula iko, mambo imeisha. Yeye sasa amechoose kuenda, aenda salama na maisha yake mzuri tu.
Na ndiye akucheat maybe sinamaanisha hujamweka poa ama haugongi venye inafaa.
Sasa nakwambia ina depend. Ina depend. Juu kwa sisi wanaume wote kamili, hata yule ako na pesa, ako na gari, ako na manyumba. Mwanaume wote kuna kasoro moja ako nayo. Sasa mtu kama mimi kuniacha nimeibia, unaona hii kazi ya jua kali unafanya leo iko kesho hakuna. Msichana anataka ashuke, apake makeup, na uwezo una kama amepata yule anampaka makeup anamshuka kila wiki. Sasa ni vizuri aende shida zake ziishie mbele.
Sawa sawa. Sasa kama huwezi fanya hizo mtu wangu, si utadedi hivyo, utabugda bila dem.
Unajua wanaume wote ama mwanaume wote si ati ni ndoto ya kila mtu kufa bila mwanamke. Ni wale wanawake mmepatana mjaelewana. Iko hivi.
Hakuna mwanamke mwenye hataki kushukwa, hakuna mwanamke mwenye hataki kubaiwa nguo, wote ni the same.
Anajua iko. Wote wanataka kushukwa, wote wanataka kushukwa, kupaka makeup, nguo mpya, kila wiki viatu mpya. Iko hivi. Kulingana na kazi yangu nafanya, ama uchumi ama pesa napata. Piga mahesabu iko hapo, chakula iko hapo, watoto wako hapo.
Sasa hii haikuruhusu kukaa na dem. Sema sema hivyo.
Si ati ruhusu, iko hivi, iko hivi. Yeye alikuwa ya majuu. Yeye anataka anapata na mimi si. Akipata na manage vitu zote. Yule ameenda amenunulia shida juu kwanza ametoa stress.
Sasa beshte yangu we expect kugongewa sana.
Kugongewa tuwezi kataa juu huku ni Kenya, kugongewa ni kama kawaida tu. Hiyo ni kitu normal tunajua. Juu hata sisi tunagongeana.
Kwa hivyo nimekupata. Kwa hivyo hata demu yako akikucheat ako right juu sasa wewe naona wewe sasa ndio unamcheat sasa.
Hakuna haja tufichane. Juu sisi wote ni Wakenya, si ndio? Wewe umetoka umeenda mjengo, wewe jibu yako anafanya nini kwa plot? Hata penye ameenda kujua unafanya nini.
Na maybe tuseme umemwekea biashara mahali, umemwekea biz mahali.
Sasa hapo ina depend sana mwanamke mwenyewe. Hapo ina depend mwanamke mwenyewe. But kugongeana ni kitu normal. Juu mimi nimetoka nimemwacha. Mimi pe nimeenda ajui pe kufanya nini. Alafu hapa na hapa hivi Kenya kila siku mara mingi tu ni kugongeana, kugonga, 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 kugongewa. Tumezoea tu.
Sawa, hiyo ni opinion yake Msomali hapa Moronton.
Inakuaje? Inakuaje?
Ah, fiti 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 kabisa, ni kuhumble.
Ehe. Sasa tuseme maybe umepata demu yako anakucheat. Unaweza fanya nini wewe?
Ah, slogan kawaida, ukinichiti mimi nakuchiti, kwani iko nini?
Mnacheatiana.
Ah, ndio hiyo sasa babu.
Noma sana mtu wangu. Sasa ukifanya hivyo na mmoja akuja pe mwenzake ugonjwa mtu wangu, na sasa hivi venye kumekuwa hivi.
Unaelewa bwana, safari unaendanga safari kama hujui kutakuwa na ajali.
Eh.
Sasa ukipata kitu kama hiyo itakuwa ni kama ajali ya ndoa imepatikana.
Ajali ya ndoa imepatikana na mko na watoto mtu wangu.
Ndio hivyo sasa, huwezi jua inakujaga kama hujui.
Nana atalea watoto?
Watoto wakilelewa, si kila mtu amezaliwa na sahani yake.
Kila wanaume.
Ndio hiyo.
So bad.
Yeah.
Eh? So wewe umesema ukipata demu yako ana cheat pia wewe unamcheat.
Ukinigongea mimi nawagongea zaidi. Kabisa.
Na bado mnaishi mna stay tu keja moja.
Ndio hivyo sasa, kila mtu apige shughuli yake, bora tuendeleze uchumi.
Ai, noma sana. Kila msako na opinion yake. Manzee MC Fabio hapo hivyo kama K hii shughuli manzee. Itakuwa ina happen every now and then, tuna move in different places, tuna come through na opinions za wasee manzee. Sasa sijui wewe kivyako. Ukiona we maybe ni chali ama we ni dem. We ni dem umepata chali yako amekucheat, ama we ni chali umepata dem yako amekucheat. Ni nini utafanya? Opinions zikam, comments manzee, comment, comment, comment hapo hivyo, comment hapo hivyo, tuone ni nini unaweza fanya. Juu unajua kuna mwingine atasema mimi nikipata demu yangu ananicheat, hiyo ndio itakuwa mwisho wa maybe life yake. Kuna mwingine atasema mimi naachana tu na yeye. So acha opinion yako ikam through, tuone manzee. Ingia hapo kwa comment, tutapitia pitia tuone dada ni which. Behind the lens tuko na Skota.